Mimi sinakwambiaga. Yaani kama mtu una malengo naye, acha kabisa hizo habari za kujimaliza maliza kupiga uvunjike kiuno. Mimi mwenyewe nipo naye tu shoga yangu, napoteza zangu muda mimi najitoa kodi. Maisha yanaenda. Wewe mimi nafanana kuwa na mwanaume kama huyu. Ukimwangalia yupo hivi, kitambi hakieleweki. Mimi nipo naye tu kwa maslahi yangu binafsi. Sasa mimi nachokwambia shoga yangu, yaani hayo mambo ishie kwa mtoto nilikuwa nao, usimalize kila kitu tumbo, utakuja upate sponsor afu huna cha kufanya. Haki ya Mungu, yaani huyu mwanaume yupo yupo tu shoga yangu. Wewe unaona mimi naendana naye? Yaani sifanani kabisa. Kwanza simpendi. Yaani nipo tu shoga yangu hapa napoteza poteza muda, mimi mambo yangu yakikaa sawa hapa najiachia zangu. Kwa kuwa makini nao wanaume zako. Yaani unaweza ukampa kila kitu na bado akakuchiti. Kwa kuwa makini. Haya, wewe mchune chune shoga yangu, wala usikaonee huruma. Ila mimi kwangu nakuonea huruma muda mwingine, maana mara leo hivi, mara hivi, mara vijola, mara hivi. Sema kananizingatia. Haki ya Mungu, maisha shoga yangu. Hata ukimchuna mchune, usimwonee huruma, au sio babako mzazi. Ndio hivyo shoga yangu. Yaani mimi si ndio maana nakuelewa. Alafu kuna vile vijola vile kwa mama Mariamu. Tutaenda baadaye. Haya poa basi baadaye. Vipi?
Njoo chukua mabegi yako.
Baby, mabegi tena nini sasa?
Hebu niachie. Njoo chukua mabegi.
Yaani umeona baby, umeona
Ndio, njoo chukua mabegi huku.
baby?
Njoo chukua mabegi yako.
Ukanisikia.